Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii tunatupilia jicho letu katika dhehebu la Wasabato. Wasabato ni moja ya madhehebu ambayo yanaongoza katika kuweka midaharo na zaidi ya yote hasa katika kuchambua imani yetu sisi Wakristo wa Katoliki. Subscribe, share, comment. Ni mimi Father Libe TZ. Ni kwamba nabii huyo, ningesema nabii feki huyo Ellen G. White, yeye anatoa madai yake mengi katika vijitabu vyake alivyoviandika. Kwa kweli ni vitabu vya kibiashara, ndio maana utakuta sehemu kubwa sana vimechapwa katika idadi kubwa. Kwa hiyo ni kwamba Ellen G. White ni kati ya figures au watu katika dhehebu hilo la Wasabato. Amepewa heshima kubwa mno, na zaidi ya yote vitabu vyake vina sura tofauti tofauti. Uzuri wa bahati nimeshasoma baadhi ya vitabu, kama sio vitabu vingi vyake, ameandika vingi vitabu, lakini vina maudhui gani vitabu hivyo? Vimejaa chuki, na zaidi ya yote adui mkubwa wa Sabato karibu ni Mkristo Mkatoliki huyo. Tungesema Ellen G. White ni anajiita nabii, hata kama amepata jozi karibu 2000. Ni kwamba pia hatuamini katika ukweli wa uwepo wake na ukweli katika yale anayosema, kwa sababu sehemu kubwa ameweza kueleza zaidi kuhusu mafundisho yake yenye chuki dhidi ya kanisa Katoliki. Baadhi ya sehemu ambazo amegusia zaidi dhidi ya kanisa Katoliki, kwa mfano ametaja ukurasa wa kitabu chake cha Vita Kuu, ninacho hapa, ukurasa wa 18, kwamba Papa amejitwalia majina yale yanayokuwa ya Mungu hasa, lakini hakuna ukweli katika hiyo. Ukurasa wa 21 anasema yule mdanganyifu mkuu, yaani Shetani, aliyekuwa hajamaliza kazi yake, aliazimia kukusanya jamii ya Wakristo wote chini ya uongozi wake na kutumia nguvu zake kwa njia ya askofu wa Rumi kwenye kujivuna na kujidai kuwa ni makamu wa Kristo. Hivyo vyote ni vya uongo anaandika, lakini ikumbuke kwamba huyu Ellen G. White inaonyesha kabisa kwamba hana elimu kubwa ya kweli ya Biblia wala ya kihistoria. Anachanganya mambo katika maandiko yake. Ndio maana tungesema Ellen G. White ni kanjanja, ni nabii feki tungesema. Pia anasema hapa Ellen G. White anadai kuwa eti Papa ni mtumishi wa shetani. Hayo hizo ni chuki binafsi, hazifai. Ukisoma katika kitabu chake cha Vita Kuu hiyo ukurasa wa 24, mwanzo wa utawala wa kanisa la Rumi ulikuwa mwanzo wa zama za giza, anazungumza namna hiyo, lakini ni nabii feki ambaye anaandika vitu kutokana na chuki. Je, namna gani Ellen G. White anakosa elimu ya Biblia? Anatumia Biblia kwa mafundisho na kuthibitisha chuki yake kinyume cha ukweli. Nitaonesha jambo hilo zaidi kwa kujibu maswali mengine. Subscribe, share, comment. Leo hii tuna watazama wa Sabato. Je, kweli Papa anaweza kuwa mnyama wa Biblia anavyodai Ellen G. White? Hapana, haiwezekani. Japo tunaona elimu ndogo ya Biblia aliyonayo Ellen G. White akitumia kitabu cha Danieli na maelezo ya ndoto ya mfalme Nebukadreza. Ellen G. White na wafuasi wake hudai kwamba maelezo ya Danieli yanamwelekea Papa. Hakika mwandishi wa kitabu cha Danieli hakuwa na wazo la kusema chochote kumhusu Papa. Subscribe, share, comment. Wasabato wanadai kwamba mnyama anayetajwa katika kitabu cha Ufunuo 13 sura ya kwanza ndiye Papa. Naona nipata message ya mtu ambaye Simfahamu, huenda labda mchungaji fulani wa Sabato au walau ndio nina namba yake mtu mmoja huko Tanzania, kwamba nieleze tafsiri ya sura hii. Sasa nimekutana nayo. Anataja sura hii kwamba ndiye Papa. Wakisema hivyo wanatumia maelezo katika Biblia ya Mihayo wanavyosema, mfano ile kubwa ya TMP yenye imprimatur iliyotolewa na Askofu Mihayo. Je, madai hayo ni ya kweli? Si ya kweli. La, madai haya ni ya uongo, ya chuki na ya kukosa elimu. Maelezo yanasema hivi: mnyama baharini ni utawala wa Waroma. Sasa Wasabato wanaposoma maneno utawala wa Roma wanayafahamu kama ni utawala wa Papa kwa sababu anakaa Roma. Inasikitisha kuona jinsi chuki inavyoweza kuwafanya Wasabato kuwa vipofu na Ellen G. White na wenzake wanavyoficha mafundisho ya Yesu Kristo. Subscribe, share, comment. Ni kwamba ukweli ni huu: maana ya utawala wa Roma ni utawala wa makaizari wakati ule wa mapagani wa Waroma wa zamani sana, nao walimtesa Papa pamoja na Wakristo. Kwa mfano Mfalme Nero pamoja na Wakristo kwa muda wa miaka 300. Kwa tunaposema Roma hatuzungumzii Roma ya sasa unayoifahamu kama kanisa Katoliki la Roma. Tunazungumzia utawala ule wa makaizari uliojaa chuki na vingine na mambo kama hayo. Je, Yesu anafundisha nini kuhusu Petro na kumhusu Papa aliye wakili wake? Basi tutazidi kuangalia vipindi hivi. Subscribe, share, comment. Kama una swali andika hapo kwenye comments, tutakujibu. Ni mimi Libe TZD, Father Simon.